Baada ya kuzungumza kifo cha Yesu, vile ambavyo kimeleta matunda mazuri kwenye maisha yetu, leo tuzungumze kuhusu habari za kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Hebu tufungue kitabu cha Luka, Luka sura ya 24 ule mstari wa kwanza mpaka 12. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walipokwenda kaburini, wakayaleta manukato walioyaweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi, wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingia na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni aliyosema nanyi alipokuwa angaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi wakawataarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Wakayakumbuka na mmoja wengine wote, nao ni Mariamu Magdalena na Yohana na Mariamu mama Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao. Hawa waliwaambia mitume habari za mambo haya. Maneno yao yakaonekana kuwa kama upuuzi kwao, wala hawakuyasadiki. Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini, akainama akachungulia ndani, akaviona vile vitambaa vya sanda tu, akaenda zake akiasajabia yaliyotukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni habari ya kufufuka kwa Kristo. Wakati wale watu wanaenda kaburini, wao walienda kuchungulia wale wanawake, wakakuta kaburi ni jeupe. Anawapa taarifa kama alivyowaambia kwamba atateswa na kufa, lakini siku ya tatu atafanyaje? Atafufuka. Nikawaambia watu wengine, akina Petro wenyewe nao akaja. Petro alipokuja akakutana na sanda, hakuna mtu. Na watu wengine waliposikia habari hizi za kufufuka kwa Kristo, wengine walipuuza kama watu wanavyopuuza habari za wokovu siku za leo. Tunafahamu kuna watu tukiwaambia habari za Yesu wasema usiniambie hizo habari. Wengine wanasema hajafa, wengine wanatani, wengine wanakejeli na mambo mbalimbali. Tunapozungumza habari za Kristo, baada ya mateso, baada ya kifo chake, siku ya tatu leo amefufuka. Mgeukie mwenzako mwambie Yesu amefufuka. Mwambie kwa nguvu, mwambie Yesu amefufuka. Hayupo kaburini. Amefufuka. Huyo ndio Yesu ambaye anamhubiri mchana wa leo mahali hapa, kwenye eneo hili, kwenye madhabahu hii. Yesu namzungumza ni yule ambaye tumezungumza habari za kifo chake, na siku ya leo amefufuka. Amefufuka miaka mingi, lakini tunaazimisha na kukumbuka. Haijalishi alifufuka siku ya leo na tarehe kama ya leo, hiyo haitusumbui. Weka hapa na kinachotufanya tuadhimishe Pasaka au kufufuka kwa Kristo. Yesu alikufa msalabani, akazikwa, lakini siku ya tatu akafanyaje? Akafufuka. Hizo ni habari za kweli tunazozungumza hapa kwamba Yesu alikufa, lakini siku ya tatu akafanyaje? Akafufuka. Kama Yesu alikufa na kufufuka, kuna mambo ambayo Yesu alifufuka nayo baada ya kufa. Alibeba masikitiko yetu, alibeba taabu zetu, alibeba magonjwa yetu, alibeba aibu yetu, alibeba dhambi zetu. Wakati amekufa na wakati anafufuka, alifufuka na vitu vipya. Amina. Amefufuka na mambo yaliyokufa. Kuna mambo yaliyokufa katika maisha yetu. Kuna vitu vilivyokufa kwenye maisha yetu. Kuna mambo ambayo yalipotea kwenye maisha yako. Kuna vitu vilipotea. Yamkini kuna mtu alikuwa na utumishi ndani yake, ulikufa. Tunapoazimisha kufufuka kwa Kristo, Bwana Yesu, kwa kuwa ulikufa na ukafufuka, fufuka tena na utumishi wangu, fufuka tena na ile huduma ambayo Bwana ulinipa kwenye maisha yangu, lakini ilikufa. Ilikufa kwa jambo gani? Mimi sijui, lakini amefufuka na vitu vipya kwenye maisha yetu. Sema amina kwa nguvu. Amefufuka. Amefufuka na utumishi wetu. Hata kama kuna mambo yalikufa, kuna vitu vilikufa, kuna mambo yalikufa, yalikufa siku ya Ijumaa, yalikufa siku ya Jumamosi, lakini leo siku ya Jumapili Bwana Yesu amefufuka na hilo jambo Fanya biashara lakini ikafa, mwambie biashara, wewe umekufa, lakini Bwana Yesu amefufuka. Kama amefufuka, hata biashara yangu inaweza kufufuka tena, inaweza kufanya biashara tena ikakuwa tena. Bwana Yesu amefufuka, amefufuka pia na biashara yako. Kama ulipaswa kuwa mfanyabiashara katika kijiji hichi au kwenye eneo fulani, amefufuka nayo. Usiseme biashara yangu ilishakufa, sitarudi tena. Rudi tena kama unasikia kurudi, rudi tena, kajaribu tena, kajaribu tena. Makosa uliyofanya mwaka juzi, uliyofanya miaka hiyo mpaka ikakafa, usirudie makosa hayo tena. Nenda kajaribu tena, nenda kafanye tena kwa ushindi mkubwa, ukimwamini Bwana kwamba amefufuka. Kama mtu mmoja ananielewa, amshangilie Bwana Yesu kwa kuwa amefufuka. Leo ni siku ya ushindi. Leo ni siku ya ushindi. Hatuzungumzi tena kifo, hatuzungumzi tena mateso, tunazungumza kufufuka kwa Kristo, kufufuka kwa Bwana Yesu. Amefufuka na maisha yako, amefufuka na biashara yako, amefufuka na ndoa yako. Kama ndoa ilikufa, kuna watu tunaona kama wako na ndoa zao, lakini ndoa zao zimekufa siku nyingi sana. Wamegawana vyumba, huyu anaishi chumba cha kwanza, huyu anaishi chumba cha pili. Nyinyi mnafikiri ni wanandoa, lakini hao sio wanandoa. Ndoa yao imekufa miaka 5 iliyopita. Wanawadanganya kwa macho yao, lakini mwambie Bwana Yesu kuanzia leo, kama ulikufa na leo umefufuka, fufuka na ndoa yangu tena. Ule upendo wa kwanza urudi. Mwambie Bwana upendo wa kwanza ule urudi. Mwambie Bwana Yesu upendo ule wa kwanza urudi tena. Kama tulivyoambiana, silali kwa ajili yako na kuona nikilala nikinywa maji sinafanyaje. Mwambie Bwana Yesu, rudisha ule upendo, ule upendo ambao ulichukua kilomita 5 kwa miguu kumfuata huyo mama. Mwambie Bwana Yesu, fufua huo upendo wa kwanza leo. Kama ikiwa ulikufa, umekufa na magomvi, umekufa na ukorofi, umekufa na mambo mbalimbali mabaya. Sasa fufuka na ule upendo wa kwanza ambao niliutamani siku za kwanza, niliuona siku za kwanza tulivyoana na mke wangu, tulivyoana na mume wangu, ule upendo ambao tulifunga ndoa madhabahuni, tulipendana, hata kama nilivyoambiwa na wazazi tuachane huyu bwana, lakini nilikataa. Ule upendo wa kwanza urudi, kwa sababu Bwana Yesu amefufuka. Amefufuka. Amefufuka na ndoa yako. Mwambie Bwana Yesu, yale mambo ya kale, yale mambo ya kale ya magomvi, ya kupigana, chuki, kutokusamehana, kutokufanya nini, kuanzia leo na yaacha hapa kanisani, na yaacha hapa hapa. Mimi naondoka na upendo mpya leo. Bwana amefufuka. Bwana Yesu amefufuka, na si mchezo tunazungumza, amefufuka kweli kweli. Kama mtaji wako ulikufa, kama kuna vitu vilikufa, ulipotea kwa namna moja au nyingine, iwe ni kwa hila, iwe ni kwa nini, mwambie Bwana Yesu, fufuka tena na mtaji wangu, naanza tena, nipe ule mtaji ambao nauhitaji. Fufuka tena na mtaji wangu, nataka kuanza kufanya jambo fulani. Kama biashara ilikufa kwa ajili ya mtaji, fufua mtaji wangu tena siku ya leo. Mwambie Bwana Yesu akusaidie, mwambie Bwana Yesu akuinue, mwambie Bwana Yesu akuinue tena, ukawa mtu bora mahali popote ambapo Bwana amekuita, ukawa mtu bora, ukafanya vitu vyako. Kama ni ng'ombe zilikufa zote, ulipoteza mifugo yako, ukakata tamaa, mambo yalikufa, mambo yalipotea. Mwambie Bwana Yesu, nahitaji tena ufufue ufugaji wangu. Mwambie Bwana Yesu, nahitaji kuanza kuwa mfugaji tena, mfugaji ambaye anafuga ufugaji wenye maana na wenye matokeo mazuri. Mwambie Bwana Yesu, fufua tena kwa kuwa umefufuka. Na mimi natamka mbele yako, na mimi natamka kama unanisikia, ufugaji wako umefufuka kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu ananielewa, aitikie kwa nguvu. Ukiwa unanielewa, itikia amen. Bwana amefufuka na maisha yetu, amefufuka na kila kitu cha kwako. Usijione mnyonge. Bwana Yesu alibeba unyonge wako, Bwana Yesu alibeba udhaifu wako, alibeba manyonge yako, alibeba aibu yako. Usijione wewe haufai. Bwana Yesu amekuona amefaa, ndio maana alikufa msalabani na leo ni mshindi. Mwambie Bwana Yesu, niliacha kulima, niliacha kuwa mkulima, nilikata tamaa, nilisikia unyonge kwa sababu kuna mwaka fulani nililima heka nyingi sana, lakini zikakauka zote. Uliacha kulima, ulikata tamaa na umekata tamaa, badala ya mambo kuwa mazuri yamekuwa mabaya zaidi. Uliacha ile bidii yako ilikufa, ule moyo wako wa bidii ulikufa.